Nimewaita hapa hii leo, kuna jambo kidogo tuzungumze, tuwekane sawa kuelekea tamasha yetu kubwa la Simba Day pamoja na uzinduzi wa jezi ambao utafanyika tarehe 31 siku ya Jumapili. Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa klabu ya Simba, mshabiki kindakindaki wa timu hii kubwa namba 5 barani Afrika kwa ubora, nimeona kuna haja tupeane ABCD kidogo kuelekea matukio hayo makubwa, lakini pia kuelekea ufunguzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, maana yake msimu wa 2025-26 ambapo leo mmeona TFF na Bodi ya Ligi wametoa ratiba rasmi ya kuanza kwa ligi na tayari vilabu vyote Tanzania Bara vinajua wataanza nani, sisi tukianza na Tabora tarehe 30 mwezi ujao. Sisi kama wana Simba ambao tumeishi kwenye falsafa ya misingi ya nguvu moja, nikaona iko sababu, iko haja ya kuzungumza mawili matatu kuwekana sawa. Kwanza, wana Simba kwa sasa tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuache tofauti zetu ambazo zimekuwa zikitokea hapa nyuma. Ni wote tunafahamu tumepitia wakati mgumu sana wa timu yetu kukosa ubingwa mara 4, lakini pia kupata matokeo mabaya uwanjani. Isivyo bahati kukawa na mitazamo tofauti tofauti baina yetu sisi na wanachama wa klabu ya Simba, lakini baina yetu sisi na uongozi na vitu vingine vikapita vingi. Kimsingi kutofautiana kimitazamo ni jambo la kawaida kwenye maisha, hasa kwenye mambo makubwa ya taasisi kama ya Simba. Hivyo basi kutofautiana kimitazamo ni jambo la kawaida. Yaliyopita singwele, tugange yajayo. Nimeona iko haja ya wana Simba tukashirikiana kwa pamoja, tukaiunga mkono timu yetu, tukaunga mkono mwekezaji wetu Jayrutty ambaye amekuja kuwekeza ndani ya klabu yetu ya Simba. Tumeona kuna tantanta nyingi zimeanza kuzuka hapa katikati, wengine wapelekea mpaka kutengeneza jezi fake, jezi ambazo hazihusiani na klabu ya Simba, jezi ambazo hazihusiani na mdhamini wala mzabuni. Wameamua kuzitengeneza, ni sio kwa bahati mbaya, ni makusudi ya kutaka kumkwamisha mwekezaji wetu Jayrutty ambaye amekuja kwa miguu yote kuwekeza ndani ya klabu yetu ya Simba, klabu kubwa, akijua fan base ambayo tunayo, akijua brand kubwa ambayo tunayo, na amekuja kutushika mkono ili klabu ya Simba tuweze kuishi kwenye mafanikio yale makubwa ambayo tumelala usiku kucha tukiyaota. Wewe fikiria leo kabla jezi hazijazinduliwa, lakini kuna watu tayari wameshaanza kudogosha jezi yetu ya Simba kwa mali ndogo. Nikasema Dr. Mohamed, hapana. Watu hawa hawana nia njema na klabu yetu ya Simba. Watu hawa hawana nia njema na maendeleo ya klabu ya Simba, ambao wanatumika kuna moja nyingine kuidogosha klabu yetu ya Simba, hasa kwenye eneo la mapato. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba, nitoe rai wanachama wa klabu ya Simba nchi nzima, tumuunge mkono mwekezaji wetu wa jezi Jayrutty Investment Company Limited inayoongozwa na mkurugenzi wake Rwegasira Josefu, ambao wamekuja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la jezi na wameahidi kutupa kilicho bora. Na niwaambie tu wana Simba, mimi nimefanya tafiti zangu za kijasusi, nimebahatika kuona material au kuiona jezi ya klabu ya Simba. Niwaambie tu jezi ya Simba saa hizi ni zaidi ya jezi. Msimu huu tutapata jezi bora sana ambayo hatujawahi kuipata toka dunia ianzishwe. Yaani toka dunia imeanza sifuri mpaka hapa ilipo mwaka 2025, Simba au Tanzania hapajawahi kuwa na klabu ya kutoa jezi bora na nzuri na kali kama jezi ambayo imezalishwa Jayrutty. Mimi nimeiona, nimetumia ujasusi wangu, nimetumia intelijensia nilionayo, nimeifuatilia, nimeiona jezi. Jezi inakwenda kuzinduliwa tarehe 31 pale viwanja vya Superdome Masaki. Ni rai yangu wana Simba, mtaipokea jezi hii kwa kishindo kikubwa. Tuhakikishe tunanunua jezi kwa wingi na kila mwana Simba avae jezi original ambayo imetengenezwa na chapa Jayrutty pamoja na Diadora. Na jezi hii ukitaka kuijua kama ni original, ina sehemu ya kuscan, barcode ya kuscan ambayo ipo kwenye hiyo jezi. Ukiscan hiyo barcode itakupa majina ya mtengenezaji wa jezi na tarehe iliyotengenezwa jezi na mwaka iliyotengenezwa jezi. Mwana Simba, kokote uliko duniani, kokote uliko Tanzania, nikutoe wasiwasi na jezi ya Simba msimu huu. Ni jezi ya kuotea, ni jezi ya kutokea mtoko wa Krismasi. Yaani unavaa ile jezi unakwenda Krismasi, unakwenda mwaka mpya, unakwenda Simba Day, unakwenda sikukuu yoyote ile. Hii jezi ya Simba ukiivaa Ukienda ukweli unapewa mke bure bila mahari. Hii jezi ya Simba sio mchezo, jezi ya viwango vya hali ya juu. Lakini kuna wahuni wametengenezwa huko, kazi yao kuja kututengenezea propaganda ili ionekane jezi yetu ni mbaya. Wazee, jezi yetu ni nzuri, haijavuja, jezi yetu iko vizuri, na niwaambie tu mjiandae kuipokea jezi hiyo tarehe 31. Tunajua kuna watu kazi yao kubwa wamepanga kuihujumu klabu ya Simba kwa kupitia kutengeneza jezi fake. Niwaambie tu mwache mara moja, kwa sababu sisi wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba na mimi mwenyewe Dr. Mohamed Hamisi niko tayari kutoa ushirikiano kwa yeyote yule ambaye atajihusisha na kutengeneza jezi fake. Tutakuwa kwanza kumuumbua na atafikishwa kwenye mkondo wa sheria kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizopo. Watu wote ambao ni maharamia wa jezi, huu ni ujumbe kwenu, muache. Kama mnataka kupanga hilo jambo kufanya, muache kuanzia leo. Hatutofumbia mtu yote ambaye atatengeneza jezi fake za Simba ili kuja kuhujumu klabu yetu ya Simba. Tunafahamu uwekezaji wake wa bilioni 38.5 ndani ya miaka mitano unaweza kutoa manufaa makubwa, kusajili wachezaji wazuri, kulipa mishahara hawa kina Jonathan Sowah, kulipa mishahara hawa wakina Wilson Nagu ambao leo tayari wameshajiunga na klabu ya Simba, kulipa mishahara hawa wachezaji wakubwa kama Yakubu Selemani au Selemani Mwalimu ambaye jana tumemtambulisha kama klabu ya Simba. Niwaambie tu wana Simba, kikubwa kwa sasa tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, tuweke silaha chini, tuisapoti timu yetu, tuwasapoti viongozi wetu, tuisapoti benchi la ufundi, tuwasapoti wawekezaji wote, tushikamane nao ili waweze kuisaidia klabu yetu kuvuka hapa. Msimu unaanza tarehe 16 tunakutana na Yanga. Nitoe rai ya matawi yote ya Simba nchi nzima, makatibu wa matawi yote wa Simba nchi nzima, wenye viti wa matawi nchi nzima, ni wakati wa kufanya mobilization, kufanya organization kubwa, kuungana na kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba Yanga anafungwa tarehe 16 mwezi ujao. Ni jambo la aibu na fedhea kama tutapoteza mechi hiyo inayofuata. Niwaambie kwa umoja wetu sisi kama wana Simba, tuweke tofauti zetu mezani, tuweke tofauti zetu kando. Sasa tushirikiane kuna uzi ulionyooka, kuna kamba iliyonyooka ya neno nguvu moja. Tuwape ushirikiano viongozi wetu, tuwape ushirikiano wawekezaji, tuwape ushirikiano benchi la ufundi na wachezaji, kuhakikisha kwamba Yanga anafungwa tarehe 16. Hii mechi tusiwaachie viongozi. Klabu ya Simba sio klabu ya viongozi peke yao. Hii mechi tusiwaachie viongozi, tushikamane na viongozi, tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tarehe 16 Yanga anafungwa, atake asitake. Tarehe 16 ni tarehe kubwa sana ambayo mimi binafsi tangu tarehe hiyo imetolewa na bodi ya ligi na TFF, mimi akili yangu haipo kabisa na wala usingizi sipati, kwa sababu nikikumbuka machungu ya goli 2 kwa Mkapa mechi ya mwisho, tunakutana naye tena Yanga Afrika akiwa kuna ubora wake, hatuwezi kumdharau. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange kuelekea msimu ujao, tuache kelele hizi tofauti ambazo tunazo, tutafute njia bora sahihi ya kuweza kuzitatua ili mwisho wa siku baadaye tukaongee lugha moja. Niseme tu kwa uongozi wa Simba ulioko madarakani kupitia mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, labda nimuombe samani na msamaha kwa kutofautiana naye kuna moja au nyingine, lakini muhakikishie tu huu msamaha nautoa kwa sababu ya neno Simba Sports Club. Huu msamaha nautoa kwa ajili ya neno Mama Simba. Sisi kama wanachama hakuna haja ya kutofautiana kwa sasa. Tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Uongozi wakiwa na changamoto zao, tujue namna gani bora ya kuitatua ili mwisho wa siku tufike kama taifa. Jana kuna mtu nimewasiliana naye jana, mtu mkubwa sana, ameniambia Simba msimu ujao Dr. Mo itakuwa ni Simba hatari sana. Ni Simba ambayo mtakuwa mkienda uwanjani kushangilia mechi, unaweza kula popcorn pamoja na juisi ikishuka taratibu kwenda paka kwenye vinyoleo, huku Jonathan Sowah akitupia kamba na hatimaye kupata matokeo. Wana Simba, msio na hofu, tuna timu nzuri, tumesajili wachezaji wazuri. Umeona mwekezaji Mohamed Dewji Mo amejitahidi kwenye eneo hilo, wachezaji wamekuja wengi japo sio wote. Hawa waliopo ndo wachezaji wetu na hii ndio iliyopo ndo timu yetu. Tuiunge mkono kwa dua, kwa swala, ili mwisho wa siku tupate mafanikio. Ni kweli na ni ukweli usiopingika, huwa tunapata maumivu makali tukifungwa na Yanga. Yanga akitufunga huwa tunajisikia vibaya na tunaumia sana, na inawezekana pengine ndo inapelekea paka jaziba za kutofautiana kimitazamo baina ya uongozi na sisi wanachama. Lakini mwisho wa siku sisi kama wanachama wenye akili lazima tukae chini tujue njia gani bora ya kushughulikia matatizo yetu ili tuende kwenye njia iliyonyooka Na kwenye mfumo ambao uko sahihi. Mimi binafsi kama Dr. Mohamed Hamisi, kwa sasa hivi nitakuwa wa kwanza kununua jezi tarehe 31 pale Superdome Masaki. Wana Simba wote tuungane na mwekezaji wetu Jayrutty Company Limited ambao wamekuja kuzalisha jezi kwa kiwango kikubwa. Tangu taifa hili liundwe mwaka 1961, tangu tumepata uhuru, tangu mpira wa nchi hii uanze kuchezwa mwaka 1965, hatujawahi kupata jezi bora hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA kama jezi hii ambayo Jayrutty Company Limited wanakwenda kuitambulisha tarehe 31 pale Superdome Masaki. Jezi ambayo production makeup yake, material yake ni material ya kiwango cha juu sana. Jezi ambayo designation yake, hata designer wa jezi hiyo ni international brand. Jezi ambayo ina chapa ya kimataifa, chapa Diadora, chapa ya Mwitali hiyo. Nadhani mnafahamu Diadora kuna uwezo wa kutengeneza jezi, wako vizuri. Niseme tu mwana Simba, usijiandae kukosa jezi hiyo. Mimi kwenye uzinduzi nitanunua jezi tano, nitanunua jezi tano za kuvaa, lakini pia kila mechi ya Tanzania bara ambayo Simba atacheza, kila mechi moja nitakuwa navaa jezi mpya. Maana kwenye mechi 30 nitakuwa navaa jezi 30. Hizo mechi za ndani za ligi kuu Tanzania bara, lakini mechi za kimataifa zikiwa 12, maana yake nitanunua jezi 12. Maana yake msimu mzima nitavaa jezi 48. Majukumu ya mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki na mpenzi kindakindaki wa klabu ya Simba ni yapi? Kwanza, mwanachama wa klabu ya Simba na mpenzi na shabiki ni kuichangia mapato timu yako. Unaichangia mapato timu yako kwa namna gani? Ni kununua bidhaa za klabu yako. Leo kampuni ya Jayrutty Company Limited imekuja kuwekeza Simba, inahitaji nguvu yako ili Simba aweze kupata mapato. Wewe mwanachama wa klabu ya Simba unatakiwa ununue jezi original ambayo inatengenezwa na kampuni ya Jayrutty, chapa Diadora, ambayo ina barcode ya kuskani pamoja na material yake ambayo ni bora, ili uweze kuisaidia kuichangia mapato timu yako. Hiyo ndio majukumu ya kwanza. Jukumu la pili kama mwanachama wa klabu ya Simba ni kwenda uwanjani kuishabikia timu yako. Timu ikienda, kama mimi Dr. Mohamed Hamisi, huwa timu ikienda uwanjani na kaa VIPA. Ndio hadhi yangu hiyo. Maana yake kutoa pesa ya 50,000 ya kukaa VIPA, maana yake timu yako inapata material, inapata fedha ambayo inaisaidia kuendesha klabu, fedha ambayo inaisaidia kulipa mishahara wachezaji wakina Musa Pinpin Kamara, Rushine Delok, Neo Maema, fundi kabisa wa mpira ambaye hajawahi kutokea tumemsajili, na wachezaji wengine ambao tunao kwenye kikosi, na hatimaye kutengeneza mazingira ya ushindi, na yeyote anayekuja hapo katikati tunamfunga bila bambamba, kwa sababu tayari financial muscles ya klabu inakuwa kubwa. Hiyo ndio kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu ya mwanachama wa klabu ya Simba na shabiki ni kuisemea vyema klabu yako. Ni kuisemea vyema klabu yako na kuipa ushirikiano pale popote ambapo inatokea. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tunapaswa kuungana. Tusijoshiane sana vidole, huyu kafanya hiki, huyu kafanya kile, huyu kafanya kile. Okay, what next? Baada hapo nini? Klabu ya Simba hii sio klabu ya mtu. Ni klabu ya wanachama wote, ni klabu ya kila mtu, ni klabu ya mashabiki na wapenzi wote. Hakuna mwenye uhalali wa klabu hii. Kwa hiyo kila mmoja anaye haki ya kuishabikia klabu hii. Hivyo basi, kwa umoja wetu tuungane, tuwape ushirikiano viongozi kuelekea msimu ujao, kwa sababu muda umeisha. Hatupaswi kuendelea kulumbana sasa hivi. Muda umekwisha. Tukiendelea kulumbana, Yanga wajipanga, watatufunga. Ili wasijipange tukavurugana. Sisi tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja kwa sala na maombi, ushirikiano na kushiriki matukio yote ya Simba, ili mwisho wa siku tuende kwenye ufunguzi wa Simba Day. Simba Day inakuja tarehe 10, tukiwa wasafi, tukiwa tuna ushirikiano, tukiwa tumeishi kwenye falsafa ya kauli moja kwamba Simba nguvu moja, ambayo itatupa mafanikio msimu ujao. Mimi binafsi sipendezwi na kukosa ubingwa mara 4, lakini hatuna jinsi, ndio mpira umeshatokea, tutafanyaje? Mimi binafsi sipendi kufungwa na Yanga, lakini imeshatokea, tutafanyaje? Tuendelee kulumbana? Jibu ni hapana. Tuweke silaha chini, tuusapoti uongozi, tuupe nafasi uone wapi umekosea ili uweze kurekebisha. Na mimi niseme dhahiri, nitumie nafasi hii kuomba radhi uongozi wa klabu ya Simba kwa namna moja au nyingine, kama niliwakwaza kwa namna moja au nyingine, lakini niliwakwaza katika ile namna ya kutaka kujenga, sio namna mbaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii au jukwaa hili kuomba nafasi uongozi wa klabu ya Simba kwa yale yote ambao niliwakwaza, hasa mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wangu Murtaza Mangungu, kwa yote yaliyotokea, yaliyopita Singwele, tugange ajalo. Sasa tusimame kwenye kauli moja ya Simba nguvu moja. Mimi mwenzenu, ndugu zenu, mimi sio mlevi, sivuti sigara, sinywi pombe, sivuti bangi. Ulevi wangu mimi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo Simba ndio furaha yangu. Kwa hiyo nikiona Simba Inafanya vizuri, ndio maisha yangu mimi yanapata furaha, yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo watu wote tutakiwa tuitakie mema Simba. Klabu, wanachama, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania nzima, tuna tukio la Simba la uzinduzi wa Simba Day Week inayofanyika kesho pale viwanja vya Mafinga mkoani Iringa. Ni rai yangu wanachama na mashabiki wote wa mpira wa klabu hii kutoka pande zote za Tanzania ambao wataweza kufika kwenye tukio la kesho waweze kufika. Semaji la CAF Ahmed Ally na timu yake, Chiko na media officers wengine wa klabu, wanachama mbalimbali wa klabu ya Simba, msafara zaidi ya magari 10 yametoka Dar es Salaam yakielekea Mafinga kwa ajili ya tukio kubwa hilo la kihistoria. Niombe wanachama wa Mbeya, mashabiki wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Iringa, Songea, Mtwara, Dodoma, Morogoro na nyanda za juu kusini, wote wajitokeze kwa wingi kuwapokea wanachama na mashabiki wenzetu wa klabu ya Simba na waungane na klabu yetu hii kesho katika viwanja vya Mafinga pale mjini kusherehesha tukio la uzinduzi wa wiki ya Simba ambalo linakwenda kufanyika pale Mafinga kesho kwa kupitia msemaji wetu wa klabu Ahmed Ally. Sisi ni kitu kimoja, asiwepo mtu yote wa kututofautisha, asiwepo mtu yote wa kutuchanganya, wala mtu yoyote yule ambaye anaweza sisi akatuvuruga. Tuishi kwenye misingi hiyo ya kuipigania nembo au rogo ya klabu ya Simba. Tuipende timu, tusipende watu. Watu wanakuja na kuondoka. Hii klabu ni ya kwetu na tuishi katika misingi ya kuweza kuitetea. Kwa hiyo ni rai yangu ndio hiyo. Wanachama wa klabu ya Simba, in summary nimewaambia, la kwanza tuunge mkono klabu yetu ya Simba kuanzia kwenye uongozi, benchi la ufundi na wachezaji hawa ambao wamesajiliwa ndio wachezaji wetu. Tuwape support ya hali ya juu, tuwaunge mkono na tuwaombee dua sana. Mwenyezi Mungu awaepushe na husuda, awaepushe na madhara, awaepushe na majeraha, ili wafanye vizuri msimu unaokuja. La pili, tumuunge mkono Jayrutty Company Limited ambaye amekuja na jezi bora. Ukitizama jezi ya Jayrutty Company, jezi original ambayo mimi nimeiona kupitia njia zangu za kijasusi. Kwanza ina raba hapa. Ina 3D. Haya material hapa ni 3D original, sio raba ya kubandika. Yaani ni 3D. Yale material ya jezi ya Simba ni 3D ile original. Lakini pia logo ya Simba iliyowekwa pale ni 3D. Lakini pia kampuni ya Jayrutty iliyowekwa pia nayo ni 3D. Lakini in extra kuna barcode hiyo ya kuweza kuskani ambayo itakupa nani ametengeneza jezi, imetengenezwa kampuni gani na wapi. Kwa wana Simba tujiandae kuzipokea jezi. Watu wote tukutane Masaki Superdome tarehe 31 kwa ajili ya kupata jezi kubwa kali duniani ya viwango. Wenzetu jezi zao zimedorora, ndio maana mtaani hazionekani. Kwa leo sina mengi ya kuongea, tuishie hapo. Asanteni.